Ni wazi kura za maoni ndani ya CCM ndio zilisimamisha nchi kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Hakuna chama kingine chochote zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Hata changamoto zilizokuwa zinajitokeza na majirani walikuwa wanatamani na wenyewe chama chao kiwe na mvuto kama Chama cha Mapinduzi. Na sisi tulizichukulia changamoto hizi ni changamoto chanya kwa chama kikubwa, na yale ambayo yako ndani ya uwezo wetu tuliendelea kuyatatua, na tunawaahidi Watanzania wote na wana CCM, kura za maoni zimeisha, tunakwenda kwenye uteuzi wa wagombea, na wote tuwaombe, twendeni tuwe kitu kimoja. Stori zote mitandaoni wakati wa kura za maoni ilikuwa ni CCM, na wenzetu hawa huwaoni, vyama vyao vinajiita vya demokrasia. Mliona nyie kura za maoni ndani ya Chadema? Narudia, wanionyeshe mahali walipotumia kigezo za kuwapata wagombea wao, hamna. CCM imewaonyesha utaratibu wa kupata wagombea kwa njia ya demokrasia. Wenzetu hawa wao walikaa kama fisi anayesubiri mkono uanguke, na kila zilipoisha kura za maoni basi walikimbilia kuangalia tunapata wapi. Kwa hiyo wenzetu wale hawana demokrasia ya kupata wagombea ndani ya chama chao. CCM imethibitisha kwa vitendo kwamba ni chama cha demokrasia, kimeweka utaratibu wa kuwapata wagombea kwenda katika vyombo vya dola kwa maana ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Ndugu zangu, baada ya kura za maoni, CCM kama chama kilichopo madarakani, kama chama kinachoamini lengo la chama cha siasa ni kushika dola na kuanza kushika dola kwa mfumo wa uchaguzi wa Tanzania, ni lazima ushinde serikali za mitaa, ni lazima ushinde uchaguzi mkuu. Chama cha Mapinduzi, ninayo furaha kama msemaji wa chama kusema CCM imesimamisha wagombea katika kila mtaa, katika kila kijiji, katika kila kitongoji nchi nzima. Huwezi kushika dola kwa kusimamisha baadhi ya maeneo wagombea na baadhi ukayaacha. Hiyo inaonyesha chama hicho hakiko tayari kushika dola. Tunao furaha kwamba CCM haijaacha kitongoji hata kimoja, haijaacha mtaa hata mmoja, haijaacha kijiji hata kimoja. Kote tumesimamisha wagombea ili twende kwenye lengo la kushika dola na kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kishindo. CCM oye! Sitaki kuendelea kutoa takwimu zingine. Ngoja mchakato wa mapingamizi na uteuzi ukamilike. Nitakuja tena kusema, pamoja na kwamba kuna dalili Za wenzetu kuto kusimamisha maeneo mbalimbali itakapotokea, naomba niongee na wana CCM wa Kinondoni na nchi nzima kwamba uchaguzi huu hauna kupita bila kupingwa. Msibweteke. Mmesikia chama fulani kimesema tutahakikisha hata kama CCM ndo ameteuliwa, tutahakikisha kuhamasisha wananchi wanapigia kura za hapana. Na sisi tunasema wana CCM hatulali, tuko imara, tutahakikisha hata pale ambapo tuko peke yetu tutafanya kampeni za kuhakikisha wagombea wetu wanapata kura zote za ndio. CCM oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo wanaosubiri watasubiri sana. Ni kama mtu anayesubiri ndege bandarini badala ya kwenda airport. Narudia, anayesubiri kumwangusha mgombea wa CCM kwa kura za hapana ni sawa na mtu anayesubiri ndege bandarini badala ya airport. Hapo vipi? Kwa hiyo wana CCM nchini kote tuchangamke, hakuna lele mama, tukamilishe hiyo kazi. Mahali itakapothibitika tuko sisi, tutafanya kampeni ya kutosha, mgombea wetu wote wapite kwa kishindo. CCM oye!
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.